Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Yes, bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1? Karibu tena hapa Bongo Media 1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sport, well as gospel. Bana, by the way, kwa wale wataalamu wa mambo nikimaanisha wambea, mchongo ambao right now unatembea mjini kutoka kwenye kodi za wambea kadha kadha wa huko Instagram ni kuhusiana na songo mpingo la msanii Diamondplatnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava na mwanadada TanashaDonna Oketch kutokea kule nchini Kenya. Bana, taarifa za chini ya carpet kutoka kwa wawili hao inasemekana Jini Mkatakamba yuko analinyemelea penzi lao kuweza kulipoteza kabisa, au sio? Kama unakumbuka siku za hivi karibuni kumekuwa na rumors za msanii Diamondplatnumz kuhusishwa kutoka kimapenzi na macelebrity wa kike kutokea kwenye ardhi hii ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, ambapo mpaka sasa msanii Diamondplatnumz anahusishwa kuwa kwenye penzi na mwanadada TessyChocolate ambaye ni baby mama wa msanii Aslay Isiaka. Na kama unakumbuka kwenye miaka 10 ya msanii Diamondplatnumz iliyofanyika kule mkoani Kigoma, TessyChocolate ni miongoni mwa watu waliokwenda kule mkoani Kigoma kusherehekea pamoja na mtu mzima Diamondplatnumz kwenye miaka 10 ya kuwa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Na Tessy alipokuwa kwenye kipindi cha Block 89 kinacholuka pale Wasafi FM, alihojiwa kwa nini Tessy kwenye miaka 10 ya mtu mzima Diamondplatnumz na sio mtu mwingine. Bana, TessyChocolate alishindwa kujibu swali hilo akidai kwamba ni swali ngumu kwake kulijibu. Lakini pia kuna rumors zingine ambazo zinamhusisha mtu mzima Diamondplatnumz kurudiana na mwanadada HamisaMobeto baada ya wataalamu wa mambo kudai kwamba HamisaMobeto alionekana kwenye gari la msanii Diamondplatnumz siku za hivi karibuni na watu kuanza kuhusisha kuwa wawili hao huenda wamerudiana na right now penzi lao limepamba moto. Lakini HamisaMobeto alikanusha taarifa hizo akidai kuwa ni za uongo. Lakini pia dada wa mtu mzima Diamondplatnumz anayekwenda kwa jina la Esmaplatnumz, baada ya rumors kusambaa sana za mtu mzima Diamondplatnumz kuhusishwa kurudiana na HamisaMobeto, yeye alitia neno akidai kwamba mwanadada TanashaDonna Oketch asisikilize rumors za wambea ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba Diamondplatnumz amerudiana na mwanadada HamisaMobeto. Hivyo akamtaka TanashaDonna asisikilize maneno ya watu. Sasa siku ya jana kulikuwepo na songo mbingo kati ya TanashaDonna na mtu mzima Diamondplatnumz baada ya mwanadada TanashaDonna kuposti video ya Jeje ya mtu mzima Diamondplatnumz na kuifuta kwenye akaunti yake ya Instagram, kisha akaposti tena picha walizokumbatiana na Diamondplatnumz kwenye video ya Gele, nazo pia akazifuta, kitu ambacho kiliashiria huenda hawako sawa katika mahusiano yao. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba right now TanashaDonna Oketch yupo hapa mjini, nikimaanisha nchini Tanzania, I mean Dar es Salaam, na siku ya jana inasemekana kuwa wawili hao walipishana kidogo kisa wivu wa kimapenzi wa bidada TanashaDonna kwa msanii Diamondplatnumz. Ndio maana aliposti video ya Jeje then akaifuta, kisha akaposti picha ya Gele zinazomuonesha akiwa na Diamondplatnumz pia akafuta. Unatazamo gani kuhusiana na kopo hii ya mtu mzima Diamondplatnumz na mwanadada TanashaDonna? Hivi unahisi kopo hii itadumu au huenda ikaenda kuvunjika kutokana na rumors ambazo zimekuwa zikizuka siku mpaka siku? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bye bye, see you next time.
Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.